Lakini kwa kidato cha nne mwaka 2023 tulikuwa na wanafunzi 75 ambao walikuwa wanatafuta krediti zao ili kuweza kuendelea na kidato cha tano, hatimaye na vyuo mbalimbali vya kati na elimu zingine za juu. Lakini katika idadi ya wanafunzi 75 wote waliweza kufanikiwa kupata krediti zao za msingi ambazo walikuwa wanazihitaji kwa uwezo mkubwa kabisa. Kwa hiyo wote waliweza kufanikiwa kwa weledi mkubwa. Lakini pia kwa mwaka huu tulikuwa na kidato cha pili ambayo matokeo yao yameshatoka. Walikuwa wanafunzi takribani 15 wameweza kufanikiwa kabisa kufaulu wote kwa matokeo mazuri kabisa. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki mnayoweza kutusikiliza mahali hapa, tuwakaribishe sana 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 katika shule yetu ya Nziku Alternative Secondary School kwa wale ili kuweza kupata huduma bora kabisa ya kitaaluma na masomo. Karibu ndugu jamaa na marafiki na wenye watoto kwa ajili ya kupata huduma ya msingi katika shule yetu ya Nziku Open School. Lakini shule yetu pia nizungumzie katika muktadha wa kimazingira. Shule ina mazingira rafiki kabisa kwa ajili ya mwanafunzi kupata elimu iliyo bora, kwani mazingira ni masafi muda wote, lakini pia madarasa ni ya kutosha kwa idadi hali ya juu ya wanafunzi. Tuna madarasa yenye viwango vya hali ya juu ya kutosha, lakini pia tuna maabara ya kisasa ambayo inatuwezesha kufanya majaribio tofauti tofauti ya kisayansi kwa ngazi ya olevo na kidato cha sita. Kwa shule yetu iko vizuri sana, lakini pia shule ina walimu wa kutosha kutoa huduma kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo wana uweledi mkubwa sana na umahiri, kwani wamekuwa wazoefu kwa hali ya juu na walimu waliobobea kwa kiwango vya hali ya juu ambao ni wachache sana katika Tanzania hii. Hili ni dhahiri kabisa, kwani mashuhuda wanaoweza kutembelea shule hii wanaweza kuona namna walimu alivyojengewa uwezo mzuri wa kuweza kupambana na kutoa huduma ya kitaaluma iliyo bora zaidi. Lakini pia shule yetu ya Nziku Alternative Secondary School kimalezi ipo vizuri sana, kwani kuna vikundi mbalimbali vya wanafunzi vikiwa vikilelewa katika huduma ya kimalezi, lakini pia kuna ushauri wa mmoja mmoja kulingana na changamoto zake. Kwa hiyo kuna idara maalum ya walezi waliobobea kwa ajili ya kuwashauri watoto kulingana na changamoto mbalimbali walizonazo. Kwa hiyo kimalezi tupo vizuri sana, lakini pia mabwenini hostel, wanafunzi wanalelewa na walezi wao kwa niaba kama matron na patron wapo wa kutosha wakiwahudumia katika malezi mazuri na katika wakipatikana mabweni hayo katika fence ambazo zinawahakikishia usalama wao wa wanafunzi. Lakini muda huu niwaletee tangazo zuri kabisa, tangazo kwa mwezi wa kwanza tarehe 1 mwezi wa pili 2025, shule ya Nziku Alternative Secondary School inawakaribisha wale wote waliomaliza kidato cha nne na kufaulu vizuri kwa ajili ya kujiunga na Preform 5 kuanzia mwezi huo wa pili tarehe 1 mpaka mwezi wa sita kwa gharama nafuu kabisa kwa wale itatoa huduma hosteli na wa day. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana kwa ajili ya kupata masomo karibishi kwa kidato cha tano. Lakini pia kwa wale waliokosa credit kidato cha nne, shule ya Nziku Alternative Secondary School inawakaribisha wale wote waliokosa krediti zao kama risita kujiunga tarehe 1 mwezi wa pili waweze kuendelea na masomo, hatimaye waweze kukamilisha krediti zao ili waweze kujiunga na kidato cha tano na vyuo.